Mma bha gwetu, umelala mpaka saizi baba, umelala.
Mama, shule si imefunga?
Hata kama shule imefunga, kwani huko shuleni venye ilikuwa haijafunga, kuna utofauti gani venye imefunga na venye haijafunga?
Sasa mama, si ndo utofauti huo sasa?
Yaani mimi nakwambia uamke ukafanye usafi, wewe unakuwa umelala mpaka saizi. Na wakati shuleni wewe na shule hamna mahusiano mazuri kabisa. Ni mpumbavu, mjinga kabisa, shuleni hufanyi vizuri. Umelala saizi. Ehe, alafu na yule mdada kwenye simu yako amejichora chora ni nani?
Na mdada
Yule mdada amejichora chora mwilini.
Zile tattoo?
Ni tattoo zile. Kwa hiyo wewe ndo unakaa na watu waliojichora chora, watu na matatu matatu, na kule kichwani amebadilisha nywele rangi, amekuwa kama mzee. Nywele zimekuwa nyeupe wakati ni binti mdogo tu. Ndo wewe, ndo marafiki zako, ndo ndugu zako hao.
Hapana.
Mtu yuko vile kweli ndo ukashinda naye kila siku? Na nimesikia siku hizi unakunywa pombe kama uji baba.
Hapana.
Ndo ulikomtoa huyo mdada, najua. Ndio ulikomtoa. Kuna huko kwenye tupombe. Sasa nitakunyosha. Hii hewa tunayovuta ni chafu. Hakikisha iko vizuri safi. Nenda kakwetue majani kule nje, kasafishe vizuri. Kule upenuni, safisha ukuta, safisha bati. Unaona? Hadi mawingu yale kama siyaelewi, na yenyewe futa vizuri, uje udeki na humu ndani tumalizane mimi na wewe. Alafu ndo tuje tuongee kuhusu huyo mdada. Utanieleza leo.